Kwa taasisi yetu ya Mkapa Foundation ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali aliyoanzisha Mheshimiwa Hayati Benjamin William Mkapa miaka 16 iliyopita, mwaka huu tutashirikiana na serikali katika kufanya jukwaa la kumbukizi ya pili kuweza kumwenzi na kumkumbuka hayati Benjamin William Mkapa ambaye alifariki Julai mwaka 2020. Na kumbukizi hii tutaifanya Zanzibar tarehe 13 na 14 na itafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip hapo Zanzibar. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi madhubuti ni hamasa ya mabadiliko kwa wote, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema Resilient Leadership Inspiring Change for All. Katika hizi siku mbili kutakuwa na mada kuu ndogo mbili zingine ambazo zitajadiliwa hiyo siku ya kwanza, ambayo itaangalia jinsi gani tunaweza kuongeza kasi katika mikakati ya mabadiliko ya mifumo ya afya Tanzania kupitia ushirikiano na private sector au sekta binafsi. Kwa Kiingereza tunasema Accelerating Strategic Health Transformation in Tanzania through Business Coalition. Lakini pia mada ya pili itakuwa ni kuangalia ubunifu gani tuutumie katika miradi na mikakati ambayo itaimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi za umma na taasisi binafsi, yote ikilenga katika kufikia malengo ya huduma afya kwa wote. Kupitia hii midahalo tutakuwa na washiriki ambao wataweza kujadiliana hiyo siku ya kwanza, na washiriki watakaokuweko watatoka serikalini, pande zote mbili, serikali ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kutakuweko pia na sekta binafsi, kutakuweko pia wadau wa maendeleo ambao watashiriki na baadhi ya washiriki kutoka kwenye taasisi za NGOs, na itaendelea kuangalia jinsi gani tunachagiza zaidi katika kuimarisha mifumo ya afya nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu popote alipo anaweza kupata huduma ya afya bora. Pamoja na hilo, tutakuwa na jopo la wadau ambao watachambua kwa undani zaidi umuhimu wa biashara au uwekezaji zaidi katika sekta ya afya. Mdahalo huu wa siku mbili utaanza saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana na tunatarajia kuwa na wageni takriban 500 watakaoshiriki. Kwa siku ya kwanza mdahalo utafunguliwa na Mheshimiwa Othman Masoud ambaye ni makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na siku ya pili ambayo ndio itakuwa imefika tamati sasa au kilele cha huu mdahalo, tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye atashiriki siku hiyo ya tarehe 14 ambayo ni siku ya pili. Katika hawa watu 500 ambao tunawatarajia kushiriki katika mdahalo watatoka katika categories mbalimbali, wengi ni viongozi wa serikali, lakini vile vile kutakuweko na maraisi na viongozi wastaafu kutoka Tanzania bara na visiwani, mabalozi wanaowakilisha nchi zetu, nchi zao mbalimbali hapa nchini, wakuu wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi na za umma, wanafamilia na marafiki wa hayati Benjamin Mkapa waliotoka ndani na nje ya nchi, pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa dini. Pamoja na hilo, mwenyeji wetu mkubwa ambaye ataweza kutuhost kwa upande wa Zanzibar ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni msarifu wetu wa taasisi ya Mkapa Foundation aliyerithi nafasi ya hayati Benjamin Mkapa toka afariki katika taasisi yetu. Amekuwa ni msarifu wetu kuanzia Disemba mwaka jana 2021. Kwa mantiki hiyo, tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wapo pamoja na sisi katika maandalizi haya kufanikisha hii siku ya kumbukumbu ya kumwenzi maisha ya Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye alikuwa ndio mwanzilishi Na msarifu wa taasisi hii ya Benjamin Mkapa Foundation.
Labda niongezee pale ambapo ameongea afisa mtendaji mkuu wa taasisi kwenye eneo la programu ambazo taasisi imekuwa ikifanya. Tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi taasisi imeweza kufikia takriban watu zaidi ya milioni 26 ambao ni katika mikoa yote ya Tanzania tumeweza kufikia na kupitia miradi yetu mbalimbali. Na hii miradi tunafanya pamoja na serikali, kwa maana kwamba tunawa involve kuanzia uandaaji wa miradi mpaka wakati wa utekelezaji. Na katika hii miradi imelenga katika makundi tofauti, kwa maana kwamba kwa upande wa kuboresha utoaji huduma za afya, na katika kuboresha utoaji huduma za afya kama alivyosema CEO hapa kwamba tumepeleka watumishi katika vituo mbalimbali kupitia wadau wa maendeleo na funds ambazo tumezipata, tuliweza kuajiri watumishi na tukawapeleka katika maeneo mbalimbali. Na watumishi hao sio chini ya watumishi 10,041 tumeshaajiri mpaka sasa hivi, na wote tumewapeleka katika vituo mbalimbali ili kuendelea kutoa huduma za afya. Lakini katika hao 10,042 wengine wako kwenye maeneo ya vijijini, community, ambao ni kama takriban 5882, wao wanatoa huduma katika ngazi ya kijiji, lakini wengine waliobaki wanatoa huduma katika ngazi ya vituo. Na tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu katika kufuata miongozo ya ajira ya serikali kuhakikisha kwamba hata hao watumishi wanapofika ukomo wa mkataba wa kazi wa mradi wanaweza kuhuishwa kwenye ajira ya serikali. Na tunashukuru kwamba mpaka sasa at least tumeweza kufikia at least asilimia 80 ya staff ambao watumishi ambao tuliwaajiri wameweza kuingia kwenye ajira ya serikali.